Ajui Kibudii yuko wapi.
Ndio.
Kumbe Kibudii yuko na wakala wake wa kitambo kile.
Wa kitambo kile.
Bosi wake kampigia dogo. Dili mishapata huku.
Ndio.
Wewe achana nao hao.
Sawa sawa.
Manake makolo hao.
Sasa manake kumbe Kibu manake kutoka pale manake ameona wachezaji wengine ni magarasa. Ehe, sasa yeye ni mshambuliaji mzuri, akaamua sasa kuangalia huku na huku Chama hayupo.
Kibu
kuangalia huku Baleke hayupo. Alichokiamua manake kuelekea anakotaka kukujua yeye.
Kibu bwana kampigia bosi wake, oya mwanangu Baleke kaenda Yanga.
Ndio.
Chama kaenda Yanga.
Ndio.
Unaona? Yaani karibu wale wachezaji wale niliokuwa nawategemea wale wote wameenda Yanga.
Sawa sawa.
Hiyo Yanga mwaka huu ya moto.
Ndio.
Yaani Simba tukitia mguu 20. Yaani tukitia mguu tu mwanangu hivi.
Kwa hiyo unaniambia wataijua dunia.
Watajua dunia. Yaani
kama dunia ina pembe nne au duara.
Kama ubaya ubwela. Ndio hii hapa ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Alisema Haji nani huyu?
Huyo
Ahmed Ally.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Watu wamemalizia ubaya ubwela.
Na tulimsikia Ahmed Ally akizungumza hilo swala ubaya ubwela. Kumbe kulikuwa kuna maana yake.
Yaani ule ubaya ubwela ile alishaona mwanangu hiki kile tulichokuwa tunakifanya sisi kile. Ndio sasa hivi ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Yaani Yanga wanatuonyesha ubaya ubwela.
Ndio.
Yaani na tutakoma. Mimi kuanzia leo Simba sitaki tena. Oh. Yaani tukitia miguu tu pale Jangwani wanatutia nyingi. Mimi leo Simba basi.
Ndio. Sasa huyu na kwenye sakata letu la Yanga unamzungumzaje Kagoma kwamba yuko sahihi?
Yule Kagoma alitumwa mwanangu yule.
Ile itakuwa ametumwa eh?
Yaani yule mwanangu ni kuibia siri za ndani kabisa.
Ndio.
Yule alitumwa. Yaani yule alitumwa kwa sababu watu walivyoona tu Chama nani wote wako Jangwani.
ndio Ndio.
Kuna mwanangu we. Hawa wana mapango yao, wana mipango ya kutumiza hao.
Ndio.
Kwa hiyo ninachokuambia sasa hivi mipango tuivuruge.
Ndio.
Yule Kagoma ana hata kadi ya wanachama ya Yanga, yule katumwa.
Ndio.
Manake huyo Kagoma mwenyewe
kadi yake ya Kagoma ndani ya mwaka mmoja bado hajarenew bado.
Yaani huyo Kagoma mwenyewe hadi sasa hivi hata anajuta kula hela za watu.
Ni kweli kabisa. Maana yake sasa hivi kwanza kikosi cha Yanga kiko vizuri na leo maana yake tuko uwanjani mechi inachezwa saa 10 alasiri jioni. Kwamba unaizungumziaje mechi ya Yanga leo?
Mimi nakwambiaje? Napambana pambana hapa sasa hivi nimalize hii mechi. Yaani ikifika saa 9 sijamaliza huu mkataba Kiingereza.
Ndio.
Naacha nenda kuangalia Yanga huko wananchi. Mimi sitaki tena kuangalia timu ya Simba.
Ndio.
Nenda kuangalia wananchi.
Wananchi.
Boda boda hapa kwenda kuangalia mpira kwa shilingi 3000 natoa naenda kuangalia.
Boda boda shilingi 3000.
Maana kubanda la mpira liko mbali, shilingi 3000 nalipa mimi kwenda kuangalia mpira na kurudi 6,000. Oya. Yanga wana ubonda wamecheza na wale jamaa wale wanaocheza ligi kuu Bundesliga.
Bundesliga.
Japokuwa wamewafunga goli 2 lakini wameonyeshewa moto kipindi cha pili.
Wewe tumepiga mpira sio mchezo.
Mimi nakupongezeni sana Yanga kwa kitu mnachokifanya.
Na mimi nampongeza kiongozi wangu wa Engineer Hersi Said kwa kusajili vizuri.
Afu Magoma analeta ubaya ubwela.
Afu Magoma anataka kuleta ubaya ubwela. Wewe mwache ajichanganye.
Utamnyonya maji.
Mwache ajivuruge. Mwache ajivuruge Kagoma.
Poa mwanangu, mimi niache nimalizie.
Basi mimi nashukuru bwana kwa kunaniu kwa kuhojiana mawili matatu. Mimi naamini nitakutafuta tena baadaye.
Wewe baadaye nitafute.